Ajali ya basi la abiria kutoka kampuni ya Alpha lenye namba za usajili T612 CQD dhidi ya lori la mafuta kutoka kampuni ya GBP yenye namba za usajili T526 AEB iliyotokea katika kata ya Uchama wilayani Nzega mkoani Tabora imesababisha vifo vya watu 18 huku wengine 78 wakijeruhiwa. ACP Richard Abwao ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, anaelezea tukio hilo.
Ni kweli kwa mkoa wa Tabora tuna ajali ambayo imetokea kwenye wilaya ya Nzega. Ajali hii imetokea kwenye eneo linaitwa Ondomo, kata ya Uchama, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega, majira ya saa 4 asubuhi, na lilihusisha magari mawili, basi aina ya la kampuni ya Alpha linalofanya safari zake kati ya Mwanza kuelekea Dar es Salaam na lori la mafuta ambalo linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam likielekea Mwanza. Magari haya yaligongana uso kwa uso na kusababisha madhara ambapo ni vifo vya watu 18, kati yao wanaume ni 13 na wanawake 5. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori ambapo alikuwa na overtake bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hii kutokea.
Aidha, mashuhuda na majeruhi wa ajali hiyo wanaeleza ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Bundala Rutandagula, ni mzaliwa wa wilaya hii. Nilishuhudia wakati zinagongana uso kwa uso basi la mafuta na basi, gari la mafuta na basi. Sipokuwa baada ya kugongana, si tukakimbia kuja moja kwa moja mpaka kwenye tukio kuwasaidia wale walengwa. Baada ya kuwasaidia wale walengwa, tukaanza kutoa watu walio wazima, wengine tukawatolea dirishani, wengine tukawatolea kule ilipobomoka mlango. Tukatoa moja kwa moja maiti, tukawa tunazibeba na kuziweka chini na kuchukua yale mabeki kuyaweka kwenye gari nyingine iliyoletwa na serikali.
Kwa majina naitwa Emmanuel Peter Philipo, kutokea Sengerema. Wakati natokea ajali tulikuwa tumekaa kisiti za nyuma pale. Baada dereva kuona ile ajali inakuja, akakataa ku overtake kidogo kumkwepa ile wa lori. Ile wa lori akaingia kwenye mkono wetu, baadaye wakagongana uso kwa uso na hiyo gari. Baada ya hapo tulikuwa tumekaa kule mkono wa kushoto wangu ambao upande wa gari, nikaona yote imenyofoka yote, yani imebomolewa yote, watu wameporomoka kwenda chini wote. Ndo tukaanza kufanya harakati za kukimbia, tukatoka wote kwenye gari na kuanza kuwasaidia wenzetu ambao wamehuzurika.
Naitwa Azizi Renatus. Kipindi natokea ajali, mimi nilikuwa nimelala. Nimekuja tu kushangaa ghafla nasikia mlio wa gari kama kitu fulani kimepasuka hivi, no. Ndio nilipokuja kuamuka nashangaa watu wanamwagika chini ule upande wa kule kuliko upande ambao nilikuwa nimekaa mimi. Mwisho wa siku nilipokuja kuona tukio kama lile, nikajikuta kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa hapo na mwenzangu kashatoka, nimebaki mie. Nikataka kuondoka, lakini kwa pembeni nikaangalia kuna begi langu, nikaamua nifanye nilichukue. Baada ya kulichukua nikawa nimeruka mule kwenye gari kule ambapo kule pembeni kule ambapo ule upande imepasuka lile gari, nikawa nimeruka nikaenda nikashuka kwa wale watu ambao wamedondoka pale chini.
Kwa jina naitwa Nathanael Sospita Mawe, mwenyeji wa Simiyu, lakini makazi yangu ni Morogoro. Kulikuwa na gari la mafuta ambalo liliingilia kwenye mkono wetu, na sisi dereva wetu naye akalazimisha wapishane katika mikono tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo tukajisikia tu kwamba kila mtu ikakataa, sasa ikawa zikagongana uso kwa uso pale.
Kwa majina naitwa Mariam, mamangu anaitwa Esther Amos. Tulikuwa tunasafiri tunatoka Yalo mkoa wa Shinyanga tunaenda Dar es Salaam. Tulipokuwa tunasafiri tumefika Nzega tukapata ajali. Tulipofika ajali sasa hivi nipo hospitali ya Nzega. Mamangu sijui alipo.
Na je, ni upi wito wa serikali kwa madereva wa vyombo vya moto? Huyu hapa ni mkuu wa wilaya ya Nzega, Bi Naitapwaki Tukai, anatanabaisha hayo.
Kwa kweli inasikitisha kwa sababu madereva wetu wamekuwa sio makini na hawazingatii alama nyingi za barabarani, lakini pia wanaendesha kasi mno kiasi kwamba inaonekana dereva lori lililobeba mafuta alikuwa labda amesinzia, Na ndio maana hakuweza kuonana na mwenzake, wakagongana, kitu ambacho wamefanya vifo vya watu wengi sana. Inasikitisha sana, na ninatoa rai kwa madereva wote Tanzania nzima kuangalia kwamba wanabeba mioyo ya watu, maisha ya watu. Wanavyobeba maisha ya watu, wanavyokatisha maisha ya watu, wanakatisha nguvu kazi ya taifa.
OSM TV imepokea taarifa ya mtoto Mariam Charles, mkazi wa Shinyanga, kuwa mama yake amefariki dunia. Hivyo tunatoa rai kwa Watanzania kushiriki kumsaidia mtoto huyo kuipata familia yake. Kutoka wilayani Nzega mkoani Tabora, Solomoni Yohana Kiiti, OSM TV.